Nobert Matara na Tracy Nyariki. Wacheki mzee ako hapa hivi chini ndio Nobert, alafu huyu dem ndio Tracy. So Nobert na Tracy wote wawili wako pande za US, but sasa Nobert ako jela lakini Tracy amededi. Ule mwenye ako highly suspected kukuwa alimurder ni huyu msee anaitwa Nobert. The reason yenye ako highly suspected kukuwa yeye ndiye alimurder ni juu body remains, unanipata, zilipatikana kwa gari ya huyu jamaa. So makarao ndio walitafuta huyu dem hadi wakapata body remains zake kwa gari ya huyu jamaa. So makarao walijua aje? Unajua huyu dem akiwa huko hivyo ako na job yenye uwanga anafanya. So hii day fulani hajaenda job, ai, boss wake ameshangaa rada, si huyo employer wake akaissue, akapeana hiyo story kwa makarao. Kupeana hiyo story kwa makarao, sasa ni makarao waanze kumtafuta tafuta, kumtafuta yeye, kuissue ma notice, wakapeana kitu inaitwa gold alert. Gold alert ni njia ya kutafuta watu wenye wamepotea, missing people, but sasa hiyo ni ya impaired person. Impaired person ni msee kaa wazimu. So I guess ikiwa hivyo, so I guess inakuwa intensive ama sijui inakuwaje, but sasa through hizo ma research zenye walipiga ndo wakakuja wakapata hizi body remains za huyu dem na wakachukua huyu Nobert na wakampeleka jela. Sasa wanamcharge na kitu inaitwa first degree murder. So saizi anangoja kupelekwa extradition huko hivyo side za Delaware. Na sasa unaona kuna place nimeona asi wawili ilikuanga tu hata wanajuana tu, si ati wajua mara mingi msee akiona hizi mastori au zishikanishanga na mambo ya labda ni mapenzi, labda huyu jamaa alifika huko akagongewa, labda as in hiyo kuanga tu mara mingi mambo ya love triangle. But sasa naona place inasema ati ase inabaki tu ni kujuana tu, ati wanajuana. Juu dem inasemekana the last place yenye alipatikana, yenye wasee walimcheki, ilikuwa kwa apartments zake. So after kutoka kwa apartments zake, sasa ndiyo next part yenye watu wanamuona, wanampata hapo hivo akiwa body remains, lakini sasa kwa gari ya huyu jamaa. Naweza taka sana kujua, well, najua hakuna kitu yenye naweza justify kitu huyu boy amefanya. Kwanza sasa vile ako US mazee na ni dem, hata si hata ni dem, huko hivyo mambo ya murder. Sasa huyu hivyo tu ndiye atazama. Unajua sasa jela za US mazee ni times wale macriminals wenye wako huko hivyo si kama wale wenye wako huku hivi Kenya. Acha tungoje tuone mambo yake itakuwaje. Noma sana.